Habari Mtanzania, mimi ni Patrick Temba na hii ni Limo Media, ambaye kazi yangu ni kuhakikisha na nakuletea habari pale tu zitokeapo. Sasa ili uweze kupata habari kwa undani zaidi, tafadhali subscribe kwenye chaneli yetu. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Habari zilizotufikia ni kwamba watu wanne wamefariki dunia na wengine 42 kujeruhiwa kutokana na ajali ya basi la Fikosh linalofanya safari zake kati ya Kigoma na Mwanza iliyotokea usiku wa kuamkia leo katika eneo la Uvinza mkoani Kigoma. Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma Martin Otieno amesema chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi aliyokuwa nao dereva wa basi hilo na kusababisha kupinduka lilipokuwa likipita eneo la Uvinza ambalo lina kona nyingi kali. Ajali imetokea jana usiku maeneo ya Uvinza. Kuna sehemu inaitwa Mnarani, ni barabara ya vumbi. Ilipofika hayo maeneo ambayo ina kona kali, kwa mujibu wa mashuhuda wamesema dereva alikuwa kwenye mwendo kasi. Alipofika maeneo hayo, gari lilipinduka na kusababisha vifo vya watu wanne, wanaume wakiwa watatu na mwanamke akiwa mmoja. Majeruhi ni 42 na tukawachukua kuwapeleka hospitali ya Maweni ya mkoa ambako wanaendelea kupata matibabu, alisema Kamanda Otieno. Kamanda Otieno amesema jeshi la polisi linaendelea kufuatilia hali ya majeruhi na kwamba dereva wa basi hilo ni mmoja wa majeruhi, kwani naye alipata majeraha makubwa, alivunjika mkono wa kushoto. Na mtazamaji wa Limo Media, hayo ndiyo yaliyojiri katika siku ya leo. Sasa ili uweze kupata habari zetu kwa kina na kwa undani zaidi, tafadhali hakikisha umesubscribe kwenye chaneli yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii. Niliyekuletea habari hii ni mimi Patrick Temba kutoka Limo Media. Asante.